Na mtazamaji, tunang'oa nanga na taarifa inahusiana na utata unaomzunguka mwanasheria Miguna Miguna, ambapo Mahakama Kuu hii leo imeamuru wakili anayekumbwa na utata Miguna Miguna apewe stakabadhi za usafiri na ubalozi wa Kenya ulio karibu na mji wa Berlin nchini Ujerumani na kuruhusiwa kurejea nchini mara moja. Hata hivyo, kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter na ule wa Facebook, Miguna amesema kuwa ubalozi wa Kenya mjini Berlin umekataa kumpa stakabadhi hizo za usafiri. Emmanuel To anaarifu zaidi.
Not boarding. I don't have a passport. I'm not boarding. I'm not going. Where my luggage? Where is my passport?
Tangu kulazimishwa kuondoka Kenya mnamo Februari 6 mwaka 2018, juhudi za wakili Miguna Miguna ndani na nje ya mahakama kujaribu kurudi Kenya zimegonga mwamba.
I'm not going. I can't go to Dubai.
Jumatatu, mahakama ya juu kupitia kwa hakimu Hedwig Ong'udi ikimpa afueni kwa kutoa maamuzi manne yaliyompendelea. Mahakama ikiamuru kwamba Miguna akabidhiwe cheti cha dharura cha usafiri na ubalozi wa Kenya mjini Berlin chini ya saa 72 ijayo na kuabiri ndege ya Air France kurudi Kenya.
This ruling is a breath of fresh air, is a continuation of many decisions that are being made by several judges of the High Court towards upholding the Constitution.
You won't prevent me from speaking about it. This is an international airline.
Baada ya uamuzi huo, Miguna alipiga kiguu na njia hadi ubalozi wa Kenya na hata kutuma picha hii akiwa nje ya ubalozi huo. Lakini juhudi za kupokea stakabadhi ya usafiri zikagonga tena mwamba. Miguna akisema aliitishwa cheti cha kuonyesha kuwa alirejeshewa uraia wake, lakini naye akiwaamuru maafisa wa ubalozi kumwonyesha cheti cha kumvua uraia wa Kenya.
Being away from home for 4 years against your will, on the propulsion, on the force of your government is a very painful experience.
Kadhalika, baada ya stakabadhi hizo, mahakama ilitoa uamuzi kwamba idara ya masuala ya nje inafaa kumpa Miguna hati ya kuingia Kenya kabla ya kumpa kitambulisho chake kwa ndani ya siku 7.
I don't fear death. I don't fear hell.
Lakini yote sasa yanaonekana kutibuka baada ya ubalozi wa Kenya mjini Berlin kukataa kutoa stakabadhi hizo.
I do not think this time Miguna will fail to come back home. He will be home, in my estimation, in less than a week.
Kwa sasa itakuwa ngoja ngoja tu kuona kama serikali ya Kenya italegeza kamba kuhusu zogo hili baada ya kukosa kuheshimu maelekezo mengine ya mahakama kuhusu hatma ya Miguna. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tukiachana na masaibu anamzunguka Miguna, walimu watano wa shule ya msingi ya wavulana ya St Augustine Mukumu hii leo